Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Makambo, mambo vipi?
Poa poa poa.
Poleni na hongereni kwa mchezo wa leo.
Asante sana.
Pengine labda ulikuwa ni mchezo wenye ushindani kiasi gani kwa upande wenu kama wachezaji?
Upande wetu kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo. Kwa upande wetu kama wachezaji tulikuwa tunajua haitakuwa mchezo rahisi. Singida sio timu dogo, Singida moja wa timu kubwa kwenye msimu hadi kwenye msimamo wa ligi. So tulikuwa tunajua tutaenda kucheza mechi ambayo haitakuwa rahisi, na tunashukuru Mungu kwa matokeo ya sare.
Waliwatangulia na tumeona namna gani ambavyo mlirudi bora zaidi na kuleta upinzani mkubwa na mwisho wa siku kutoka matokeo ya sare. Mligundua nini kwenye udhaifu wa mpinzani wenu siku ya leo?
Hii mechi imetufunza kwamba tukisema hata kwa maisha usikate tamaa. Tulikuwa nyuma ya magoli mawili, tukasema tunaweza. Kama tulikuwa nafasi za kufunga magoli matatu mechi iliyopita, tuna uwezo. So tuendelee, tusikate tamaa. Mungu ametusaidia, tumepata moja kwa kipindi ya kwanza. Tumesema hiyo motivation ndo tutarudi nao kwa kipindi cha pili. Bahati nzuri tukafunga tena goli ya pili na mchezo ukamaliza hivyo. Haikukuwa mchezo rahisi kwa ukweli, tumecheza na moja ya timu nzuri na timu kubwa ya ligi.
Mfululizo wa matokeo mazuri, mmetoka kule Dar es Salaam mmepata ushindi dhidi ya Young Africa, hapa mmetoa sare dhidi ya Singida, miongoni mwa mechi ngumu zaidi. Hii inawapa nguvu kama wachezaji kufanya bora zaidi na kujikita mbele katika msimamo wa ligi.
Of course yes, lakini ni ligi ni marathon. Ligi sio unaweza kupiga Yanga mechi inafuata unafunga magoli 5, magoli 6. Ligi ni marathon. Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tunaendelea kupata mechi baada ya mechi. Iliyokuwa matokeo ya Yanga ishapita hapo, leo ya Singida imepita hapo. Tupo focus kwenye mchezo ya Ijumaa na KMC. Tutajitahidi kufanya zaidi ya hii matokeo na kufurahisha wanatabora.
Ningetamani kufahamu Chikola, mlitoka Kigoma mkaja Dar es Salaam kwa ajili ya Young Africa. Watu wengi waliona uchovu na ugumu wa mechi ambao mmeenda kukutana nao. Kipi ambacho mwalimu aliwaambia mpaka kikawapa hamasa ya kufanya vizuri zaidi katika mchezo ule dhidi ya Yanga?
Sijaelewa.
Mlitoka Kigoma ni muda mfupi mkaenda kukutana na Young Africa. Watu wengi walijua uchovu pengine ungewapelekea kuweka na mchezo mgumu juu yenu. Kipi ambacho mwalimu aliwaambia na kuwasisitiza mpaka kuwapelekea mkapata ushindi kwenye mchezo ule dhidi ya Young Africa?
Hii mechi ya Yanga tulifuatilia tu kwa umakini nani alichosema kocha, alisema tucheze kwa aina yake anataka. Tulifuatilia kwa umakini na tumetumia vizuri na nafasi ndo imetusaidia. Tulikuwa tunajua tunaenda kucheza na timu kubwa, moja ya timu kubwa ya ligi, timu kubwa barani Afrika, lakini tukafuatilia vizuri maandalizi yetu na alichotaka kocha ndo tukapata matokeo. Yote kwa yote ni ligi, ni marathon. Kama nilivyotoka kusema, ukapiga Yanga, kesho unafungwa, kesho haupati matokeo. Sisi tunaendelea na ubora wetu. Nawatakia kila laheri. Najua Yanga alipitia mechi mbili bila kufunga, lakini napata nafasi kwa kusema Yanga ni moja ya timu kubwa, na najua hiyo matokeo ya ligi haiwezi kabisa kuwasumbua kwenye ligi ya mabingwa. Watapambana na watafurahisha wananchi. Nawatakia kila laheri kwa mchezo wa kesho na pamoja na Simba kesho kutwa.